Tayeb, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni Yusuf Abdo, daia Sharq Afrika na dunia nzima, na vile vile ni chairman wa AQ with Youth, na vile vile sasa hivi niko na Jumuiya ya Sanaa Kenya.
Naam. Pengine Sheikh, tueleze, tumeona harakati zako katika taifa la Kenya hasa katika masuala ya vijana, na pengine kwa nini wazo limekuja vijana?
Naam, jazakallah khair. Hilo swali ni swali zuri, na kwa vijana ndipo tunapoona mustakbal. Tusipojua sisi tunataka kwenda wapi na tukajua ni nguvu gani tunaihitaji na ni kina nani twafaa kuwategemea, basi twapanga kuharibikiwa. Anayepanga plan ya miaka inayokuja lazima ajijue pale alipo na ni kina nani anaweza kuwategemea katika wale wanaotaka, manake wawe ni wasaidizi kwenye kuwaletea jamii mabadiliko na maendeleo na ufanisi. Kwa hivyo tukiangalia, nafikiri hawatofautiani wawili kwamba vijana ndio nguvu ambayo inategemewa na jamii yoyote, na hili tumeliona hata katika sera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye twaelezwa kwa yeye ndiye kielelezo chetu sisi. Tukiona harakati alizofanya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi asilimia kubwa ya wale waliokuwa karibu naye na kumsaidia walikuwa ni vijana. Na hata tungesema tuache kutaka kutoa ushahidi kwenye nusus za Qur'an labda na mafundisho ya mtume na sera yake, hata kiakili tu hatuwezi kufananisha vijana na wazee. Wale ambao ni wazee tutahitaji tajruba zao, experience zao, nasaha zao, mawaidha yao, lakini hawana tena nguvu ya kufanya lolote, isipokuwa wao watasaidia vijana, kwa sababu watu wakiwa ni wazee kulingana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad, mtu ana miaka 60 70 huwa yuenda kumaliza maanake umri wake, yuelekea zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hili halipingani na kwamba kila mmoja atakufa kwa siku yake, lakini mipangilio yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na ilivyo ni kwamba yule mdogo hutarajiwa kuishi zaidi kuliko yule ambaye ni mzee. Ushanifahamu?
Pengine umeichambua vizuri kijana. Kwa muda mrefu sana vijana katika taifa la Kenya, taifa la Tanzania ama jumuiya ya Afrika kwa ujumla kumekuwa na changamoto mbalimbali. Kwa nini ukaja na wazo la jumuiya ya sanaa Kenya?
Tayeb, jazakallah khair. Jambo la kwanza ni kuwa mimi nawaangalia vijana kwa ulimwengu wa leo na hali ilivyo, nawaona kama hawana mwelekeo wengi katika vijana, na hii inatokana na mazingira wanaoishi, na kwa kuwa vijana wajulikaniwa ukakamavu walionao na ushujaa labda na nguvu, taka ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, wamekuwa wao ni urdha ya kutumiwa, hususan jamii za kwetu huku, kwa kuwa yani maarifa na taaluma huwa ni chache. Sisemi kwamba hakuna vijana waliosoma, wapo alhamdulillah, lakini wengi huwa wana kiasi maalum cha elimu, lakini hakimwezeshi yeye kujikomboa na zile fikra potofu. Hana kinga ya kuweza kumkinga yeye na fikra yoyote inayokuja, aidha itoke mashariki ama itoke magharibi. Maanake afkari zinakuja tofauti tofauti, zinakuja afkari zenye sura ya dini, lakini ndani kuna maangamivu makubwa kwa vijana wetu. Kuna afkari zinakuja za kutoka sehemu nyingine, zinakuja na mada, yani hakuna dini kabisa. Kwa hivyo hizi afkari zote vijana wetu kulingana na mazingira wanaoishi na elimu chache, wanakuwa wao ni victims mara nyingi na wanatumika, na kila mmoja anaangalia masalihi yake. Sasa kuwakomboa vijana na kujaribu kuangalia mustakbal wa jamii yetu, hili ndo lamfanya kila mtu ambaye ana hamu ya kutaka kutumikia jamii ajaribu kufikiria afanye nini. Jumuiya ya Sanaa Kenya ni umbrella, ni mwamvuli ambayo utakuwa umefinika mengi. Maana hizi jumuiya ziko nyingi ndogo ndogo. Kuna jumuiya khairia mathalan za kuangalia mayatima, utasikia wengine jumuiya yao ni za kujenga madaris na misikiti, utasikia wengine jumuiya yao.
Lakini jumuiya ya sanaa ni kwamba sisi tunataka wale wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wao ni wasanii wa kujenga mujtama. Na hili neno sanii ili tuliweke wazi, watu wasifikirie ikitajwa sanii hutajwa mwimbaji, la. Yani wale ambao wana ujuzi wa kila aina waweze kutumiwa hawa na viweze kutumika vipaji vyao katika kuelimisha, katika kutumikia yani mujtama, kwamba wale vijana wetu wote kwa vipaji walivyonavyo wao ni mchango wa kuendeleza jamii mbele, wawe ni mchango wa kujenga mujtama, wala wasiwe ni mchango wa kuvunja na kuharibu. Na hilo haliwezi kupatikana ikiwa hawa vijana hawatopewa ihtimam, yani hawatopewa attention manake, yani na kujaribu kusikilizwa na kujaribu kuwa karibu nao na kuwashauri na kwenda nao na ule wakati wao wanaoishi, na kuwa wakweli sisi na wale watoto, na kuwa wazi vile vile, yani na kuwafungulia milango usiku na mchana, wakati wowote wa feel kwamba sisi ni vijana na kumbe tuna hadhi yetu na watu watambue umuhimu wetu na wametuachia huria ya kuweza sisi kuuliza. Maanake kila ulimwengu huja na changamoto zake.
Pengine kwa haraka haraka, kwa sababu kutokamana na muda, jumuiya ya sanaa malengo yake ni yapi? Umetueleza ni mwavuli, ndani kuna vitengo gani na gani, na maono yenu katika miaka 5 inayokuja, haswa katika huo mwambao wa pwani na Afrika Mashariki kwa ujumla ni upi?
Ndio na kwa kweli la kuweka muda mathalan baada ya miaka 5 au miaka 10, ijapo ni jambo muhimu na yatakiwa kwa jumuiya yoyote, yani kuweka ule muda wa kuweza kufikia malengo, lakini ili uyafikie malengo ni kutokana na wale waliokuzunguka na ile daam utakaoipata na ule usaidizi, hata ala alaqal kwa uchache huo ni usaidizi wa kushajiishwa na kupewa moral na motisha, na yani watu wakawa wanajaribu kukusaidia kifikra. Kwa hivyo hasaba ya usaidizi na mujtama kwa ujumla na mazingira unaoishi, pale ndo unaweza kufikiria kwamba mimi hapa natarajia kwa miaka 5 naweza nikafikia malengo maalum. Lakini ikiwa hali ya jamii haupati mambo kama hayo, huwezi ukakisia muda, isipokuwa tu tuweza kueleza malengo yetu. Sisi malengo makubwa kwa kweli ni kuangalia vijana ambao tuwahisi wao ndio mustakbal wa huu umma. Kwa hiyo sisi tuelekeza juhudi zetu kwa hawa vijana, kujaribu kuwa nao karibu, na maana ya kusema ni jumuiya ya sanaa, sisi hatujajitenga na jambo lolote katika mambo haya kheri peke yake, kwamba sisi tuangalia mayatima au tuangalia vijana mathalan katika kuwajengea au katika kuwalipia shule labda, au tuangalia kujenga misikiti. La, sisi tuangalia vijana wetu katika nyanja zote. Kila kijana tunaihisi kwamba anahitaji apate usaidizi ili aweze kujijenga yeye kwenye kile Mungu alichomjalia. Kwa mfano, anahitaji elimu zaidi, tumjenge kwenye lile. Anahitaji kukuza kipaji chake, yani kiasi cha kuwa hata vile vipaji ambavyo watu huviona ni vya upuzi. Mathalan, kuna baadhi ya watu huona labda uchezaji mpira una maana gani leo katika mujtama? Sisi hatusemi hauna maana, madamu yeye ametakhasas na ni hodari na ni mzuri, basi tunataka tumsupport katika ile sanaa yake ya uchezaji mpira, aweze kufaidika yeye na kufaidisha vile vile jamii. Na jukumu la kuweka ule mpira uwe ni wa Kiislamu ni jukumu la umma, kwa sababu leo mpira hatutazami kama mchezo peke yake, tunatazama mpira leo kama siasa, tunatazama mpira leo kama ni jambo ambalo limechukua nafasi kubwa katika maisha ya wanadamu kwa ujumla leo duniani, na ndio utaona katika kila nchi leo kuna wizara ya michezo. Kwa hivyo tusiangalie mpira kama ni jambo tu la watu kwenda kufanya zoezi peke yake, na la bali tuangalie jambo hili, mchezo huu kuwa ni mchezo ambao umechukua nafasi kubwa kwenye maisha ya watu. Yatosha kwamba wale ambao ni vijana wana vipaji kama hivi, hata kukaa na wao kujaribu kuwaeleza yani wao kwenye kushiriki jambo hili malengo yao ni nini, kwa sababu hata ndani ya mpira kuna upotofu na kuna upotevu mwingi. Kwa hiyo hata kama ni kuwa guide, huu ni mfano tu nimetoa, lakini tuna vijana wengi wana sanaa katika maisha yao na wana uhodari na wana vipaji. Sisi tunataka tuvikuze vyote hivyo na vitumike kwa maslaha ya kuendeleza dini yetu mbele. Na
Pengine mtu pale ambaye anatutazama anataka kujua jumuiya ya sanaa ina Mwelekeo mwisho Kenya. Je, ni ya Wakenya peke yake ama ni ya kijana yoyote ambaye yuko katika Afrika Mashariki? Vipi atawapata, namna gani pengine mtu akitaka kujiunga katika kuelekeza, kwa sababu najua kikubwa zaidi hii sanaa ni ile sanaa ambayo inayostahili katika dini yetu ya Kiislamu. Je, ni vipi atajiunga vipi na nyinyi, na je sanaa yake itatambulika vipi ama atapewa guidelines vipi zile ambazo zitakuwa zinaendana na maadili ya Kiislamu?
Taib, bila shaka hapo mwanzo nimesema na nasema tena, neno sanaa mwanzo lazima watu waelewe tumaanisha kitu gani. Sisi hatumaanishi hapa sanaa yani ya fulani, tumaanisha sanaa ambayo kwanza haitatoka nje ya ile mipaka ya kisheria. Jambo lolote ambalo laweza kuitwa sanaa lakini liko nje ya mipaka ya kisheria au labda latumika vibaya, hilo sisi hatuhusiki nalo. Sisi tunataka wale wasanii wote wenye vipaji tofauti tofauti vya kutumikia jamii tuweze kuwamiliki na tuweze kuwa guide na tuweze kuwa nao karibu ili wanufaishe jamii, madamu hatotoka katika nje ya mipaka. Na siku zote jambo huwa fikra inaanza na watu kidogo, lakini ndoto ni kubwa zaidi. Hata kama sisi tuko Kenya, lakini ndoto yetu sisi ni Afrika nzima. Ndio theme yetu tutasema Tunu Afrika Mashariki, yani kama tunu, kama ni kitu ambacho labda twataka ile matunda yake na faida yake na natija yake iweze kuwafikia ndugu zetu wote walio Sharq Afrika. Hiyo ndio ndoto yetu.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.